Kwa sasa ni kutambulisha tu. Hamidi pia amesema kikosi chao kinataraji kuweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa kimashindano nje ya nchi, pamoja na kueleza mipango iliyopo kwa sasa ya kuvunja mikataba kwa baadhi ya wachezaji ambao wamepanga kuachana nao. Zaidi huyu hapa.
Of course usajili tumeshaukamilisha, kilichobaki ni kuwatambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo tulianza Jumamosi kwa Habib Kiombo, ikaja Jumapili kwa Victor Akpan, na leo Jumatatu tumemalizia na Nasoro Kapama. Kesho Jumanne nakwenda kutambulisha mchezaji mwingine ambaye huyo sasa atakuwa ni mchezaji wa kigeni na anawasili nchini muda si mrefu, na Jumanne itakuwa ni siku yake maalum ya kumtambulisha. Ni mchezaji ambaye atawaduaza mashabiki wengi wa mpira na ni mchezaji ambaye atawafanya mashabiki wa Simba wajihisi kama wapo peponi kwa namna ambavyo mchezaji huyo atawafurahisha. Ni mchezaji mkubwa, ana profile kubwa katika nchi anayotoka, ana profile kubwa katika timu ya taifa anayochezea, lakini kama haitoshi anatoka kwenye nchi kubwa ya kisoka na imekuwa ni kazi ngumu kumpata kwa sababu nchi aliyotoka wachezaji wa aina yake huwa wanakwenda Ulaya, lakini kwa ushawishi na nguvu ya fedha ya Simba hatimaye tumemnasa, na kesho Jumanne itakuwa ni siku ya kumtambulisha.
Nani anasajili? Kwa sababu mmemtangaza mwalimu mpya, mwalimu ambaye yupo kwa hivi sasa na timu na ambaye amemaliza nayo msimu ni Suleiman Matola.
Usajili, tuna watu wetu ambao wanahusika na usajili, ambao wana jicho kubwa la mpira wa miguu. Ni watu ambao wakisema yule ni mchezaji mzuri, anakuwa kweli mchezaji mzuri. Hao kwa kushirikiana na kocha Zoran Maki. Kocha Zoran Maki baada ya kuingia naye kandarasi, tukamtumia majina ya wachezaji ambao sisi tunaona hawa wanaweza wakatufaa, na ukizingatia kocha anafahamu vyema soka la Afrika. Kwa hiyo akasema hawa sina wasiwasi naye, lakini naomba niongeze na mtu mwingine hapo ambaye atanisaidia kufanya kazi yangu. Na kocha ameshirikishwa na yeye vile vile ameongeza mtu wake kwenye usajili wa wachezaji ambao tayari tumeshakamilisha nao mipango.
Mnafanya usajili na kama ulivyoeleza mnashirikiana pia na mwalimu kwa kumtumia majina na yeye pia anathibitisha huyu anafaa ama hafai, lakini muda wa pre-season ni muda mfupi sana. Pengine mmewaza pre-season mtaanza lini, lakini pia ni nchi gani? Kwa sababu katika siku za hivi karibuni tumeona Simba mkitoka nje ya nchi.
Kwa hali ilivyo Simba tunaweza tukapata pre-season isiyozidi wiki 4. Tayari hapo tuna deficit ya wiki 2, lakini hilo halitutii mashaka, na kwa mantiki hiyo inatulazimu ndani ya wiki hii, leo ni Jumatatu, ndani ya wiki hii tunaenda kuanza pre-season, na pre-season yetu kuna asilimia zaidi ya 90 kwenda nje ya nchi. Itakuwa ni hapa hapa katika bara la Afrika, kwa sababu sasa hivi Afrika karibia yote hali ya hewa inaendana. Kwa hiyo muda si mrefu tutaweka wazi ni wapi tunakwenda kwenye pre-season na lini tunaondoka, lakini uhakika ni kwamba wiki hii hii haitokwisha, tutakuwa tumeshaondoka kwa ajili ya pre-season.
Watu wanataka kufahamu wachezaji ambao wanaachwa ndani ya Simba. Tumeona wengine wameagwa katika michezo rasmi, lakini hatujajua wengine wataendelea kusalia ndani ya Simba ama kuna ambao tayari mmeshawapa mkono wa kwaheri.
Ukweli ni kwamba wapo wachezaji ambao tulipanga kuachana nao msimu huu, lakini changamoto kubwa inayotukuta ni kwamba wale ambao pengine tunawafikiria kuachana nao bado wana mikataba. Sasa kumwacha mchezaji mwenye mkataba ni kakipengele kidogo. Kuna fidia hapo lazima umlipe na nini, otherwise lazima mkae mzungumze kwa kina muone ni kwa namna gani mnafikia makubaliano. Of course tumeshaanza mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao wana mikataba, lakini tunahitaji kuachana nao.
Naam, lakini pia Ahmed amezungumzia wanaobeza usajili wa wachezaji Habibu Kiombo, Victor Akpan pamoja na Nasoro Kapama.
Ni watoe hofu wana Simba, nafahamu wapo ambao wameingia kwenye mkumbo wa masononeko kulingana na wale wachezaji ambao tumewatambulisha. Mimi niwaambie tu kwamba
E bwana, unaambiwa klabu ya Simba imejipanga sana kwa ajili ya msimu ujao, hasa katika michuano ya kimataifa, kwani usajili wake mpaka sasa ni usajili babu kubwa, ingawa wengi wanaona kama ni usajili mdogo mdogo, lakini ukiangalia takwimu aisee ni hatari. Walianza na Moses Phiri ambaye katika ligi yake alikuwa na mabao 14, wakaja na Habibu Haji Kiombo ambaye katika NBC Premier League akianza kuitumikia klabu ya Mbeya Kwanza mzunguko wa pili kapachika mabao 6, hivyo mpaka Mpaka sasa wamesajili wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga magoli zaidi ya 20, kwani 14 kutoka kwa Moses Phiri, lakini 6 kutoka kwa Haji Kyombo. Lakini siku ya leo pia klabu ya Simba wameweza kuongeza nguvu katika eneo la katikati mara tu baada ya kumtambulisha Victor Akpan ambaye msimu uliopita alikuwa akitumikia klabu ya Coastal Union. Uwezo na ubora wa mchezaji huu wengi tunamjua kutokana na mchezo wa fainali ya FA Cup ambapo klabu ya Coastal Union ilikuwa ikimenyana dhidi ya Young African. Eneo la katikati alitawala kwelikweli, eneo la katikati alifanya kile alichokuwa kikitaka, akaweka kapuni kina Aucho Bangala pamoja na Faisal. Lakini sasa unaambiwa yeye ni mwekundu na mweupe, yani rasmi ataitumikia klabu ya Simba Sports Club msimu ujao katika michuano mbalimbali ambayo klabu ya Simba itakwenda kushiriki. Na msimu ujao klabu ya Simba itashiriki michuano mbalimbali kama FA Cup, lakini pia itashiriki NBC Premier League, yani ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau klabu bingwa barani Afrika ambapo klabu ya Simba atakwenda huko kuipeperusha bendera ya Tanzania kama ilivyokuwa kawaida yake kupeperusha bendera ya Tanzania katika misimu takriban mitano mfululizo. Na usajili huu wa Victor Akpan ni njia rahisi kwa wachezaji wengine wakubwa kuendelea nao kuvutiwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Tunaona Manzoki kutoka Vipers ya nchini Uganda naye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, ukiachana na usajili wa Shiza Ramazan Kichuya ambao unaambiwa umeshakamilika, kilichobaki ni kutangazwa tu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kubwa zaidi ni usajili wa kumrejesha Jose Luis Miquissone tena katika kikosi cha Simba Sports Club, ambapo wanaambiwa klabu ya National Al Ahly haipo tena na mpango wa kuendelea kuwa na mchezaji aina ya Jose Luis Miquissone, hivyo watatafuta aina ya mchezaji mwingine. Na Miquissone kinachosubiriwa ni yeye pia na wawakilishi wake wakae mezani wajue msimu ujao watacheza wapi, lakini klabu ya Simba tayari imeshatuma ofa ya kumhitaji Jose Luis Miquissone kwa ajili ya msimu ujao ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hiyo ndio Simba Sports Club bwana, na usajili wake wa kimataifa. Kwa namna ambavyo unaona klabu ya Simba inafanya usajili, unafikiri je, wanaweza wakafanikiwa msimu ujao? Lakini pia namna ambavyo klabu ya Simba inaendelea kuwa na mwendelezo mzuri katika michuano ya kimataifa, unaona wapi kwa misimu mingine mitatu mbele kufanya vizuri, kuchukua klabu bingwa barani Afrika, kufika hatua nusu finali, au wataendelea kuwa wasindikizaji kama ambavyo wamekuwa vilabu mbalimbali vya nchi ya Tanzania vikiwa ni visindikizaji katika michuano ya kimataifa? Endelea kuwa nasi kwa habari nyingine mlivyo mchezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.